Ni kipindi kirefu kwa kipindi kirefu sana. Imezoeleka kwamba tunapambana kwenye maisha, tunajipambania ili kutafuta unafuu wa maisha, ingawa wengine wanafanikiwa wanayapata, lakini wengine bado tia maji tia maji, na tunaamini kuna siku tutafika. Hivi umeshajiuliza kwamba huenda pia mlango wa mafanikio yako upo kwa ndugu yako, rafiki yako au mwenzio ambao umekuwa ukishinda naye muda mwingi? Hii iko wazi, watu wengi sana wamekuwa wakipotezea ama kupuuzia jambo hili, lakini huwezi jua mlango wa baraka, mlango wa mafanikio ama mlango wa kile unachokitafuta wakati mwingine kinaweza ikawa kwa mtu ambaye uko naye. Na hiki ndicho kilichojitokeza kwa huyu producer na msanii ambaye sasa ameshaamua kuingia rasmi kwenye game ya muziki, lakini awali alikuwa anajulikana kama mtayarishaji mzuri kabisa wa nyimbo hasa katika muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Mocco Genius ambaye kupitia lango la Ali Saleh Kiba, ambaye huyu amemjulisha kwa baadhi ya wasanii, lakini pia amemtambulisha rasmi kwenye dunia. Milango yake imefunguka na hiki anachokiona sasa hata yeye mwenyewe hajaamini. Unajua ni jambo gani limejitokeza na Alikiba kafanya kitu gani? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho nikikujuza kinagaubaga ambacho Mocco Genius ndoto yake, kiu yake kubwa ni kukutana na kufanya kazi na wasanii wakubwa. Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba tayari ameshafanya naye. Je, kipi kinafuata? Hatimaye jambo hili zito na kubwa limetimia. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Siku mbili zimepita nyuma, Mocco Genius alishare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavitegemea sana ni kuachia wimbo wake siku za hivi karibuni. Kwanza aliandika kwamba asante sana kwa mapokezi mazuri na sapoti kubwa ambayo imekuwa ikiendelea. Hii itakuwa ni njema sana kwangu, kwani nitawaletea ujio mwingine tena. Tafadhali msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia kupata updates zote ambazo mnazihitaji mtazipata huko. Sasa siku chache baadaye ama muda mfupi baadaye, mara baada ya kutoa ujumbe huo, akaachia nyimbo yake ambayo inaitwa Napendwa, ikiwa ni Napendwa Tu, ambayo humu sasa amemshirikisha fundi wa masauti, tajiri wa back vocal, lakini mbabe mwenye hekima na heshima katika game lake, Mfalme Ali Saleh Kiba, ambako siku aliyoitoa masaa 20 tu ikawa tayari imeingia kwenye namba 10 ya nyimbo zinazo trend. Akawashukuru ndugu kwamba jamani, nashukuruni sana, tayari tumeshafikia namba 10 on trending, namba ambazo alikuwa anazisikia kipindi cha nyuma, kwa sababu tayari yeye alikuwa kama producer ambaye anajulikana kama mtayarishaji tu, lakini kwenye kuimba kumbe ndiyo safari ilikoanzia. Watu wengi walimpongeza ikiwemo Oterio Monster ambaye huyu pia ni producer vile vile. Alimpongeza ndugu yake, rafiki yake ambaye anafanya kazi sawa na yeye. Lakini masaa 21 baadaye ikawa imeshaingia namba 7 on trending, jambo ambalo kiuhalisia ni kitu kikubwa sana, na ndio maana nimetanguliza mwanzo kwamba umeshawahi kugundua kwamba tunapambana sana kwenye maisha, lakini huenda mafanikio yetu yamefichwa ama yamebebwa na watu ambao wanatuzunguka. Mocco Genius amefanya nyimbo nyingi za Kings Music, hata za Alikiba mwenyewe, lakini hakujua ama huenda hakufahamu kwamba huenda tundu lake la yeye kutoboa linaweza likapita kwa Alikiba. Tizama huyu hapa saizi, nyimbo ikiwa na viewers zaidi ya 65,000 masaa 21, ikawa tayari namba 7 katika trending ya music nchini Tanzania kule YouTube, na yeye akiwa tayari ameshapata watu ambao wameupenda huo wimbo ama wamelike zaidi ya 5,200, huku akaunti yake ikisoma subscribers 15,000 wakiongezeka kwa kasi sana. Yeye mwenyewe ameshukuru sana wadau wa muziki nchini Tanzania na kusema tumeshaingia namba 7 on trending. Asanteni sana watu wangu kwa mapokezi mazuri na mapenzi pamoja na support ambayo mnanipa. Tuendelee kuishambulia zaidi na zaidi. Asante sana Mfalme Alikiba. Napendwa remix nikiwa nimemshirikisha Alikiba imeshatoka. Nikukumbushe kwamba hii nyimbo ni nyimbo ambayo alishaitoa mapema kabisa Mocco Genius kipindi cha nyuma, ikiwa ni nyimbo yake ya kwanza official katika tasnia yake ya muziki, ambayo siku chache nyuma ilisha wimbo huu original version Napendwa ilishafikisha jumla ya viewers 100,000 katika mtandao wa YouTube. Na yeye kama kawaida ni kijana ambaye ana moyo wa shukurani na kurejesha mrejesho kwa wale ambao wanamsapoti. Alisema, napenda kutanguliza shukrani kwenu watu wote ambao ni mashabiki na mapokezi makubwa sana ambayo mmenipa katika support yenu, lakini pia kubwa sana nina furaha kubwa sana kutokana na namna ambavyo mnashiriki kunisupport, na hii itakuwa kubwa mno kwangu. Asanteni sana kwa viewers 100,000 wanapendwa original video. So hii imekuwa ni habari njema kwake, upande wake yeye Mocco Genius. Kama nilivyokujulisha kwenye video ya awali kwamba kuna producers wengi sana ambao wanajiingiza kwenye muziki, lakini pia kuna DJs kibao ambao wanajiingiza kwenye muziki, lakini huenda nyota ambazo wanatembea nazo kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja nayo ya kwake. Ila tunarudi kwenye usemi wa Waswahili kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Huenda hao watu wakishirikiana, wakifanya kwa pamoja, kwa ukubwa zaidi, huenda wakafika mbali zaidi ya vile tunavyofikiria. Huenda wakawa na nafasi kubwa zaidi ya kile tunachokiona. Kikubwa tu ni namna ambavyo wanashirikiana na namna ambavyo wamekuwa karibu zaidi katika kufanya kazi zao. Binafsi naamini kwenye ushirikiano, lakini naamini hata wao pia wakiamua kushirikiana kwa nguvu zaidi, kila jambo linawezekana. Nisikuchoshe ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba Marekani DJ Khaled leo ameachia album yake ambayo ni kubwa duniani na ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana, inaitwa God Did. God Did ni moja kati ya album ambazo zimekuwa zimesubiriwa sana na watu, lakini ni kuonyesha kitu kimoja ambacho ni kikubwa na utaamini kwamba kweli huenda mambo yanaweza katimia kupitia watu wengine. DJ Khaled katika wimbo ambao umebeba album unaitwa God Did umefanywa na wasanii wakubwa wanne mle ndani. Kuna DJ Khaled mwenyewe, lakini pia kuna amefungua Rick Ross verse ya kwanza, akasimama John Legend kama kawaida kwenye chorus, ameua sana. Lakini akaja verse ya pili, akaja akasimama Lil Wayne, ya tatu akasimama Jay-Z. Jay-Z katika verse hiyo ametumia dakika 3 na zaidi ya sekunde 40 akichana tu, ambayo hizo dakika 3 tayari ni sehemu ya wimbo kabisa wa mtu, lakini amejitoa kwa moyo wake wote na ukubwa wote kufanya kazi ya dakika 3 akifanya rapping katika nyimbo moja ya DJ Khaled. Na huu ni wimbo ambao nina uhakika utaenda sana kutokana na ukubwa wake, promo iliyofanyika, lakini mwishoni akaja kamalizia jamaa mmoja anaitwa Friday ambaye huyu pia ni msanii vile vile mkubwa. Hapa juu wengi wanazungumza mambo mawili kwa Jay-Z, kwamba cha kwanza ni namna ambavyo amejitoa katika hii project, kwamba ni kutokana na ukweli kwamba DJ Khaled huwa halipi chochote kwa Jay-Z, kwa sababu Jay-Z alishatoa kabisa kwamba akikubali kushirikishwa basi katika featuring huwa hatozi pesa yoyote kwa msanii. Hii ni kutokana na namna ambavyo anaheshimu na yeye mwenyewe yuko busy na ratiba zake. Hivyo ukimbahatisha akiwa huru na ukapata muda wake, huwa anakufanyia maajabu, na ndo aliyoyafanya kwa DJ Khaled. Dakika 3 na sekunde kama 45 hivi verse yake peke yake, ama ubeti wake ama stanza yake imekaa kwenye God Did. Lakini sababu ya pili ni ukubwa na heshima ambayo Jay-Z amekuwa nayo katika muziki duniani. Hivyo ilikuwa ni sehemu ya yeye pia kuwathibitishia watu na kuwaonyesha kwamba na yeye bado nafasi yake ya ukubwa iko pale pale, ukizingatia amekutana na wasanii wakubwa akiwemo Rick Ross pamoja na Lil Wayne ambao na wao pia wana fan base kubwa zaidi duniani. Nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu, katika kila unachokifanya usidharau mtu, heshimu watu, kwa sababu watu ndio wanatuvusha daraja. Leo Mocco Genius anashangilia matunda nyimbo yake Napendwa Remix, lakini kupitia daraja na mgongo wa mtu mwingine. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, sahau kusubscribe na kutana notification na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Tunapeana madini na elimu kila mara kwa ulimwengu na njia ya burudani zaidi. Ciao.